Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo ni moto. Moja kati ya ubuyu mkubwa weekend hii hapa iliyoisha ni ubuyu ambao shirika la wambea duniani Shilawadu wanadai kwamba eti inasemekana kwamba eti dada zetu wameporana. Wameporana nini tena dada zetu? Wameporana noni hino, yani Nisha Bebe ameporwa bebe wake na Snura. Inasemekana lakini eti Nisha amewahi kufunguka kwamba eti ameachana naye siku nyingi huyo bebe wake, kwamba yeye ni mvumbuaji wa vipaji. Sasa kabla sijamvutia waya Snura, ngoja nikupe hii hapa katika msimu huu wa joto. Ingawa leo kuna kimvua kinanyesha, haijalishi upo ndani au nje. Ukiwa ndani inakuwaga ni fukuto, na ukiwa nje wanasema unaweza ukageuka mshikaki. Lakini unajua ni kitu gani ambacho kinaweza kukutuliza na kukufanya ujisikie vizuri msimu huu wa joto na jua kali, msimu wa mfukuto mfukuto? Ni Coca-Cola ya baridi ambayo hakuna anayebisha kuwa hii ndiyo kiboko ya joto. Ukiwa umetulia home au kwenye mishe na washikaji, jipatie Coca-Cola yako ya baridi ya milimita 350 kwa jero tu. Coca-Cola ndiyo kiburudisho cha ukweli, mzee baba, mzee mama. Ndiyo maana hata mimi nipo na Coca-Cola yangu ya milimita 500 ya buku pembeni, nikionja msisimko huku na kutolea ubuyu. Yani Snura leo atanimwagia povu.
Hello?
Snura, mambo
Abe. Poa, mambo.
poa? Ndugu yako hapa Sudi Brown.
Mimi na undugu na wewe toka lini? Tumezaliwa tumbo moja. Au mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa mjomba wangu, mtoto wa babangu mdogo, mtoto wangu wa nini?
Ah, Snura wewe mwenyewe unajua unavyonipenda sasa. Ubuyu wa mino mimi siutaki huo jamani.
Hivi Sudi wewe utanikoseaga mimi mpaka lini?
Mambo ni moto.
Ngoja nikuambie kitu, nataka nikukumbushe kitu Sudi.
Nikumbushi.
Wewe unakumbuka kipindi kile uliniambiaga, ulinitoaga mimi kwenye XXL kwamba nina mimba miezi 3, si nimeenda Magomeni, si nimefanya nini, vitu vingi ukaviongea. Uliponipigia simu mimi nikakataa, unakumbuka?
Nakumbuka
Lakini baadaye nilikuja kukiri redioni mwenyewe na nikakusifia baada ya kupata mtoto.
baada ya mwaka kupata mtoto ukaminya kimya kimya.
Lakini unakumbuka ulivyoiandika hiyo story, sikukasirika wala hata Instagram sikuposti kukasirika, kwa sababu ilikuwa kweli. Sema kwa sababu nilikuwa na ficha, na ndio maana nikajifanya kukataa kwako, lakini sikuandika wala sikuwa na hasira wala sikuposti Instagram. Ila safari nimesikia hasira sana kwa sababu umenikatili hapo, umeniongelea kitu ambacho sio.
Hivi Snura, ilikuwaje ukamposti yule mtu alafu ukaandika na vikopa na vibusu?
I say Sudi, nikwambie kitu, inabidi sasa ifike time mbadilike kidogo, kwa sababu tunakoendea mnatufanya tuishi kwa kubagua jinsia. Ni kwamba ikiwa birthday ya Mwajuma tutaposti kwa kujitanua, ikiwa birthday ya Sudi tunaanza kufikiria neno la kuandika kwa sababu kuna Shilawadu. Hivi mahusiano yako pale Instagram kwenye kuandika na kupenda ndio vitu unampenda,
Kwenye kuweka vikopa na vilipsi vile. Mnahusiana vipi yani?
unakuwa sina mahusiano naye yoyote zaidi ya kumjua tu kama mshikaji wangu, mdogo wangu, rafiki yangu, hivyo basi. Na kujuana naye nimeanza kujuana naye studio.
Basi ndio Shilawadu akawa anasema kwamba umemkwarua kwa nani ni Shabebe
Kwanza hata namba yangu yenyewe huyo mimi kapewa na Nisha. Ndio maana vitu vingine mimi nashangaa, ndio maana nilitamani kweli simu. Kwani yeye Nisha si ndio alimpa namba yangu mimi?
kwa ajili ya
Kuna wimbo alikuwa ameuandika, alikuwa anataka kunipa, akampa namba, wenyewe ndio wamepeana namba, ndio akanitafuta kwa ajili ya kunipa huo wimbo. Sasa nashangaa tena vitu vingine vinatoka.
huyo. Mimi anaandika nyimbo
Anaandika sana tu.
kama ngoma gani kaandika?
Sio kidogo. Sasa maswali mimi nadhani labda umtafute mwenyewe umuulize. Mimi nachojua anaandika, ila ngoma yake bado sijaifanyia kazi.
Basi Shilawadu akawa anasema kibenteni cha mwaka 2000 kinawasumbua dada zetu, dada zetu.
Kwanza wewe Sudi, mimi unanijua, mimi na tabia ya kuandikaga mambo hayo.
Mimi nilisema inasemekana, lakini eti
Hiyo mambo yenu inasemekana eti. Huku raia wao hiyo eti hawaijui wala hiyo inasemekana. Wao wanapiga mstari. Kwa hiyo mmeniweka mimi katika hali ngumu kwa sababu hamwezi kujua kama mimi wana mahusiano yake, mharibia, mimi mmeniharibia, hamwezi kujua kama nina mahusiano yangu mmeniharibia.
Na wewe saizi uko na nani?
Sasa hiyo ni story mpya ya mimi kuwa na nani au ndio hiyo hiyo bado inaendelea?
Maana nasikia DJ Anta uko naye.
Tumalizane na hiyo kwanza, hiyo imeisha. Nani?
DJ Anta mshaachana.
Mbona muda mrefu basi nawe kumbe vishilawadu vingine vinakupitaga.
Ehe, kisa nini?
Muda mrefu sana. Yaani mimi nimeachana na Anta, Talsam hajazaliwa. Mpaka sasa hivi Talsam ana miaka 3, wewe naye huo ubuyu sasa ushaoza. Utaulaje?
Wacha. Ehe, kisa.
Bana wewe, mengine ndio binadamu wanasema kustiriana, yule ni baba mtoto wangu, siwezi kumwanika kila kitu. Lakini tulishindwana tabia basi. Tangia sijajifungua.
Kwa hiyo kibendi kimeingia tayari mshaachana.
Kuna vitu tu havikuwa sawa, kwa hiyo hakuna namna, ni vitu vya kawaida kwenye maisha kutokea.
Lakini akitaka kumuona mwanae mnaonana.
Unajua mnaweza mkakutana. Akitaka kumuona mwanae, mimi siwezi kumkatazia kumuona mwanae, yule ni mtoto wake, muda wote akitaka kumuona anamuona, hamna shida. Nitamnyima kumuona mtoto wake jamani?
Ehe, shemera yetu nani?
Hamna. Sasa hivi nimeamua tu mwenyewe kupumzika.
Au askofu TZA?
Sasa mnaona mmeamua kurushana wenyewe kwa wenyewe. Amlipueni sasa ndugu yenu mfurahi.
Mambo ni moto.
Msije mkamsikilizia kaka watu bure, hata ukaribu naye.
Mambo ni hivi, mambo ni moto.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.